لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد، اللهم صل عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا يوم الدين. بعد، leo insha Allah tujaribu kutaja baadhi ya habari zilizokuja kuhusu Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz. Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz Sheikh al-Islam بمعنى الكلمة، Sheikh al-Islam bila nizaa, bila mjadala, kwa sababu hao masheikh ambao mnasikia majina yao wote ni wanafunzi wake. Sheikh Muqbil alisoma kwake, Sheikh Al-Fawzan alisoma kwake, Ibn Uthaymeen ni wanafunzi wake, na grupu masheikh Saudia wote ni wanafunzi wake. Tayib, kama Sheikh Ibn Uthaymeen ni mwanafunzi wake, huyu mufti sasa hivi Saudia ni mwanafunzi wake, Sheikh Muqbil wanafunzi wake, masheikh wote ni wanafunzi wake, bila shaka ni Sheikh al-Islam. Kuna siku moja alihudhuria muhadhara ya Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, akasimama muqaddim muhadhara imam akasema alitutembelea leo al-Imam al-Allama Imam al-Jarh wa Ta'dil Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali. Sheikh alikuwa amekaa kama hivi, amekaa katika safu ya kwanza, uso wake umebadilika sana, na yule anaendelea katika utangulizi wake, na yule imam alikuwa si mkweli katika maneno yake, kwa sababu subhanallah, anamsifu Sheikh Abdul Rabi', lakini nyuma yake anasema kutoka nje msikitini anawashawishi vijana yale matangazo na chama. Mimi namfahamu. Akasema alitembelea Sheikh Rabi' bin Hadi al-Madkhali, Sheikh al-Shuyukh, anasema Sheikh al-Shuyukh. Sheikh baada ya kukaa ya matiti, ilikuwa ni 95, alisema ndugu yetu muqaddim alikosea, mimi sitaki mtu yote anisifu, sitaki anza kupiga kwenye mimi, sitaki mtu yote anisifu mimi. Sheikh al-Shuyukh Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah, Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah, wote hao wanafunzi wake. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa baraka kubwa katika maisha yake, pamoja na kuwa ni kipofu, mlemavu wa macho, alikosa macho kuona akiwa na miaka 7, lakini subhanallah, alilmu fil qalb. Mwenyezi Mungu anaweza akachukua macho yako, lakini akakupa mbadala mzuri sana katika moyo. Ndio maana amefikia daraja kubwa sana, na vile vile ukweli wake na ikhlasi yake. Aliwasomesha masheikh wengi sana, na alikuwa na juhudi nzuri sana, alikuwa ni mwadilifu, alikuwa mtu ambaye anapenda kumtaja Allah daima daima, anapenda kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Siku moja mkuu wa mji mkuu, mji wa Riyadh, katika wizara ya taalim, wizara ya elimu na wizara ya maarif, walisema lazima walimu walipe ushuru. Nakumbuka hivi kama sikosei, walipe ushuru, si walimu si. Almuhimu Sheikh Abdul Aziz akasema hapana, haiwezekani, haiwezekani. Kipindi kile ilikuwa bado kijana, alafu mwanafunzi wa mufti ya Sheikh Muhammad bin Ibrahim al Sheikh rahimahullah. Basi habari zikafika kwa nani? Kwa huyu mkuu wa mji wa Riyadh. Huyu kipofu anazuia amri yetu, haiwezekani.
Habari zikamfikia Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Basi akakata kabisa kwenda kwake. Sio alikuwa ni mfalme Malik Saud, nafikiri mfalme king kabisa, ni kabla miaka 40. Sasa alikuwa akialika watu wanakuja wote, Sheikh bin Baz haendi. Siku moja anauliza mufti, yuko wapi Sheikh bin Baz? Akamwambia hataki kuja kwa ajili ya maneno aliyosema. Kweli kweli kweli, wakampata mpaka shuleni, yuko darasani anasomesha. Sasa amekuja mufti darasani, anamwambia Sheikh bin Baz, kidogo njoo, unataka nini? Sema tunaomba mfalme yuko nje, anataka kuomba msamaha. Basi akamwomba msamaha na akatangaza kuanzia leo hakuna ushuru wala hakuna nini. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Sheikh bin Baz. Mfalme mwenyewe anasema kwa ajili ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah. Kwa alikuwa na baraka, alikuwa na haiba, alikuwa hapendi kuacha juhudi katika hali yoyote, mpaka wanasema katika mwaka 90 kulipotokea vita khilafu baina yao baina ya Iraq, Saddam Hussein alikuwa anarusha makombora yake moja kwa moja mpaka Riyadh. Sasa alikuwa darasa al-Fajr, wanafunzi wote hawafiki, ila baadhi ya wale walikuwa jirani sana na Sheikh rahimahullah, lakini Sheikh anahudhuria darasa. Sheikh Abdul Aziz bin Baz maisha yake yote fi jihad, na alikuwa daima ni mtu wa dhikri, mtu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala daima, na hata akitukana, hata akiambia nini ajibu. Wanasema siku moja ilikuwa kuna mu'tamar. Mu'tamar ni kongamano, na kawaida katika kongamano wanahudhuria madhehebu tofauti, Hanbali, Shafi'i, Hanafi, misimamo tofauti, Sufi, Khurafi, Ash'ari, mchanganyiko wanahudhuria. Basi kuna jamaa mmoja alipewa maiki akawa na nyinyi Wahabia, antum Wahabia, nyinyi Wahabia kadha. Sheikh anamwambia, alafu akaanza kumtaja kumtukana Sheikh bin Baz. Sheikh anamwambia sabbi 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 sabbi, yeye anatukana. Sheikh anamwambia sabbi sabbi, sema subhanallah, mtaje Allah kuliko kumtukana. Basi kazi unapomwambia Sheikh sabbi, zanazidi kuteremsha matusi juu ya Sheikh. Sheikh ni ama Sheikh ni kipofu, Sheikh akaamua kunyamaza. Aliponyamaza ile matusi yake na mada yake, Sheikh akamwambia msaidizi wake, kesho njoo na nuskha 30. Akaja siku ya pili na vitabu 30 chapa moja, lakini nuskha 30. Akamwambia wagaia hao wote Malikia, walikuwa watu 30. Kisha Sheikh Abdul Aziz bin Baz akamwambia, kitabu hiki kimetungwa na imamu mmoja Maliki ni miongoni mwenu, na msimamo wake ni msimamo wetu. Mkiona jambo lolote tofauti na msimamo wetu sisi, tunakosea sisi, sisi tuko tayari kutangaza taraja, kurejea na kumuomba Allah msamaha. Yeye mtukana, lakini Sheikh angalia alimjibu vipi? Anamwambia mtaje Allah, hata kumtaja Allah akamwacha endelee na matusi yake. Na yule anatukana, nyinyi Wahabia, nyinyi kadha, nyinyi kadha, nyinyi kadha. Khudh al-afwa wa'mur bil-'urf wa'rid 'anil jahilin. Chukua al-afwa, chukua msamaha. Kufanya msamaha ni utamaduni wako, ni kawaida yako, na uamrishe mema na wafunze wale majahili, usiwaangalie wale majahili. Allahu akbar. Vile vile katika ili nisisahau, Sheikh bin Baz siku moja Alikuwa darasani nyumbani kwake, kwa sababu wanasema maisha yake yote milango yake iko wazi, na wanasema ndani ya miaka 50 Sheikh Abdul Aziz bin Baz hajakula chakula cha mchana na familia yake. Miaka 50 anakula na watu. Na wakati alikuwa anasoma, kaka yake Sheikh Muhammad bin Baz anasema Sheikh Abdul Aziz alikuwa akirudi shuleni anamwambia mama yake siku ya pili, mama, ongeza chakula, ongeza chakula. Anamwambia kwa nini kila siku anaongeza, akiongeza chakula anampa, anaenda anaangalia wanafunzi nyumbani. Akitoka shuleni anamwambia wanafunzi wake, tumealikwa na wakati kipindi kile walikuwa wanasoma hali ya Saudia, hali zao walikuwa nini. Sasa siku moja kaka yake, mama yake anamwambia hali zetu ni maskini. Anamwambia mama yake, inna Allah karim, Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Kwa hiyo usidhani sisi tukifanya hivi Mwenyezi Mungu atakuacha. Subhanallah, Sheikh Abdul Baz nafikiri wallahu a'lam, mshahara wake ilikuwa kwa mwezi riali 70,000 au 60,000, sina uhakika. Takriban ni sawa sana dola 20,000 au 25,000 mpaka 25,000 kwa mwezi. Lakini anakuja mwisho mwezi ana madeni mfano wake, anadaiwa. Unaona deni toa. Kuna siku moja wanasema kuna mwanafunzi mmoja Mwafrika alienda kwa Sheikh Abdul Baz ana shida moja. Sheikh, mimi na shida. Shilingi ngapi? 2,000 tu. Riali 2,000. Riali 2,000 ni sawa sawa ni dola 600 hii. Dola 600 mpaka 700, dola 700. Kipiga dola 700 kwa zama zetu mara dola 100, 160,000. Dola 160,000 mara 7. Kwa hiyo champiga kwamba mimi na shida yangu ni dola 2,000. Akamwambia sawa, akamwambia katibu wake andika, mwandikie. Nenda kwa fulani chukua 2,000. Yule mwafrika kazidisha sifuri. Yule mwanafunzi kazidisha sifuri. Kwa hiyo baada ya 2,000 ngapi? 20,000. Akafika kwa mweka hazina, akaangalia karatasi, kuna mawasiliano fulani baina ya katibu sheikh na yule mtu katika ufundi wa kuandika. Akamwambia, wewe sheikh alikuandikia 20,000? Sema naam. Lakini shangaa, yani kuna tofauti fulani. Akawasiliana na nani? Akamchukua huyu kijana akaenda naye mpaka katibu wa Sheikh Ibn Baz. Akasema hapana, Sheikh alisema ni mtu 20,000, 2,000, akasema 20,000. Wakaenda wote kwa nani? Kwa Sheikh Ibn Baz. Sheikh Ibn Baz katika kumbukumbu ni nzuri, na muda si mrefu, ndani ya siku ile au siku ya pili. Almuhimu walisema Sheikh huyu anasema sisi tunakumbuka ulituambia 2,000, lakini wewe sasa 20,000. Mpeni. Mpeni. Wakampa. Kisha akamwita akamwambia, nikamwambia usifanye hivyo. Akamwambia usifanye hivyo tena. Ni ghish au sio? Maghashana. Ungeniambia wewe sema. Pia unaelezea katika vitu vya ajabu. Wakati wa Sheikh rahimahullah alikuwa Sheikh katika majlisi yake, wanafunzi wamekaa sitting room nyumbani kwake, mlango uko wazi. Akasema Sheikh Abdul Aziz bin Baz, mlango uko wazi au kwambia naam Sheikh, mlango uko wazi. Akasema fungeni mlango. Sasa unajua toka ulipokaa mpaka kwenye mlango kuna mandaki, Akataka mwanafunzi mmoja kuinuka kwa ajili ya kwenda kufunga mlango, mara kuna mwanafunzi mmoja akarusha mkono wake mpaka kwenye mlango, akafunga mlango alafu akarudisha mkono wake. Naye amekaa. Huyu ni binadamu? Si binadamu. Si wakashtuka wanafunzi wao, subhanallah, la ilaha illa Allah, subhanallah. Sheikh akasema kuna nini? Wakamuelezea Sheikh, huyu mwanafunzi kutoka Afrika, uliposema fungeni mlango, karusha mlango moja kwa moja mpaka kwenye mlango, akarudisha, funga mlango, akarudisha mkono wake. Sheikh akamwambia, wewe ni mnajini? Akasema naam. Una muda gani hapa? Akasema na mwaka mmoja, nasoma fi jamia al-islamia. Ana mwaka mmoja anasoma fi jamia al-islamia. Basi Sheikh akamwambia usirudie tena kwenye hili, na akachukua ahadi kwa wanafunzi walikuwepo kwamba msitani yule jamaa, mwacheni aendelee katika masomo yake mpaka amalize. Wakafunika siri, hakuna mwingine anayejua mpaka akamaliza masomo yake. Allah akampatia hizi habari walishuhudia, walihudhuria katika jilsa ile, takriban ilikuwa zaidi ya watu 5. Walisimulia kwamba kuna mtu alifanya hivi. Allahu akbar. Pia siku moja kuna mtu mmoja alimwambia Sheikh, wewe kwa nini daima taqra fi kutub alhadith, fi kutub alathar, unasoma sana hadithi, unasoma? Akamwambia, ya ibni, kijana wangu, at-taqlid laysa ilm, laysa biilm. Taqlid maana yake ni kuiga, unaiga tu, sio ilmu. Labud ni kusoma katika kutub al-athar, kutub al-ahadith, qala sallallahu alaihi wasallam kadha, qala sallallahu alaihi wasallam kadha. Allahu akbar. Siku moja Sheikh Abdul Ibn Baz aliulizwa katika swala la nikahu kitabiyat, kuoa wanawake wa ahlul kitab katika Mayahudi wa Nasara. Sheikh Abdul Ibn Baz akasema yajuzu dhalik, akajuzisha inajuzu. Basi kuna baadhi ya wanafunzi walimwambia, lakini baadhi ya masahaba walikuwa wakikataa, uso wake ukabadilika. Wanamkusudia Ibn Umar. Ibn Umar alikuwa msimamo wake sana kwamba wale washirikina, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tankihu almushrikati hatta yu'min, sio washirikina mpaka waamini. Almuhimu Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz amebadilika na akataja kauli ya Ibn Abbas, aqul lakum, nakwambieni qala Allah qala rasul, wa taqulun qala Abu Bakr wa qala Umar, yushiku an tumtar alaina as-samaa hijara, hivi karibuni mbingu inakaribia kuteremshia mawe ya adhabu kwa ajili ya kutokukubali kauli ya Allah au kauli ya Mtume kwa ajili ya kauli ya fulani kauli ya fulani. Kadhalika Sheikh Muhammad, dokta mmoja kutoka Morocco anaitwa Muhammad Taqiyuddin al-Hilali, huyo alimsomesha Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika baadhi ya al-urud, yani fani fulani katika lugha inaitwa al-urud, alimsomesha Abdul Aziz bin Baz. Na Sheikh Abdul Aziz bin Baz alimsomesha kwa tauhid. Ni dokta mkubwa, alikuwa ni katika masheikh wakubwa, lakini alifariki, Allah amrehemu. Na vile vile alikuwa ni mtu wa science, alikuwa anajua lugha saba, aliandaa master katika Ujerumani, na vile vile dokta alipata Uingereza, na yeye ni alim mkubwa katika lugha. Kwa hiyo alikuwa anajua lugha ya Kiabria, alikuwa anajua Kiingereza, Kifaransa, Kijerumani, Kituruki, Kifarisi, mpaka lugha ya Kiurdu anaifahamu, Kiarabu. Aliandika kasida kutoka bilad al-Hind, alikuwa India, aliandika shairi hivi anamsifu Sheikh Abdul Aziz Baz na familia ya Sheikh Abdul Aziz Baz. Basi ile kasida ilimsifu Sheikh Abdul Aziz Baz, akamwambia katibu wake andika kutoka kwa Abdul Aziz bin Baz kwa Muhammad Taqiyuddin al-Hilali, jazakallahu khairan wa ghafara Allahu lahu, Mungu amsamehe. Nimepata kasida yako ilinisikitisha sana na nilipata tabu sana kwa ajili ya kasida yako na niliudhika sana, na kuomba hii kasida uifute kabisa, wala usiandike tena, Kunisifu mimi au kusifu familia yangu, hapana. Anapata taabu sana kwa sababu alimsifu. Allahu akbar. Kuna akhi mmoja aliandika kasida anamsifu Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Basi Sheikh Abdul Aziz bin Baz alikuwa alimwambia, ya Sheikh, hii kasida nitapita kama basi, naomba kasida hii. Kama ile kasida kaichana. Na anasema siku moja kuna mtu mmoja aliandika kasida anataka kumsifu Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Kwa hiyo akaanza kumsifu Sheikh Abdul Aziz bin Baz, akimtaja Ibn Baz anamsifu, anamwambia hapana, hapana, ifute ifute hivi. Sasa ile maneno mengine. Haya, anajaribu kutafuta bait, kujaribu kutafuta bait nyingine na irudisha ile kasida yake. Akatafuta bait, akivuka katika bait ya pili, ya Abdul Aziz bin Baz, anamwambia hapana, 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 usifanye hivi, badilisha bait ya tatu, ya sio, hapana, hapana, hapana. Sasa mwambie Sheikh, ile kasida haikai tena, sasa basi ichana chana. Sita. Sasa hivi Sheikh unataka Sheikh alafu umsifu Sheikh mwalimu wako, kesi kubwa, una adabu kuchukia. Allahu Akbar. Na anasema kuna siku moja Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika darasa, wanafunzi walimwambia Sheikh fulani anasema wewe ni mubtadi, mubtadi ni mzushi. Akasema jitihada yake, mwacheni jitihada yake. Anasema Sheikh mzushi, jitihada yake, hakumjibu. Allahu Akbar. Anasema alimtembelea siku moja Muhammad al-Ghazali. Muhammad al-Ghazali ana matatizo mengi, mpaka Sheikh Salih al-Sheikh Abdul Aziz al-Sheikh ameandika kitabu kujibu matatizo yake. Mfano, katika matatizo yake anasema hadithi, mizani ya kuijua hadithi ni akili yangu. Nikiona hii hadithi inakubaliana na akili yangu naipokea, hadithi haikubaliana na akili yangu mimi naikataa. Na msimamo wake unafanana sana na msimamo Yusuf al-Qaradawi. Yusuf al-Qaradawi amefika katika hadithi Dhubaba, anapoingia nchi katika kinywaji akaikataa hii hadithi, amekataa hii hadithi. Vile vile Muhammad al-Ghazali amekataa na vitu vingi sana katika dini na vile vile katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anazikataa. Almuhimu, alikuja ziara kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz na wanafunzi walimwambia Sheikh, huyu al-Ghazali, na Sheikh alikuwa anajua habari zake, anasikia. Basi wanafunzi walimwambia Sheikh, itabidi mnasihi Sheikh, wanamhamasisha Sheikh. Alikuja na Sheikh Abdul Aziz bin Baz katika darasa. Sasa alimkaribisha karibu sana, akaanza kuzungumzia ahwali ya muslimin na umuhimu wa dawa, wala hakujaribu kumgusa kwa mbali wala kwa karibu. Wakati wa kuondoka yule jamaa aliathirika sana, akasema kama kuna mtu katika wafuasi wa waja wema waliotangulia basi ni huyo Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Na kabla hajaondoka anasema, ya Sheikh, mimi kama unavyofahamu nimeandika vitabu vingi, kwa hiyo mimi nakuomba wallahi, nakupa ruhusa, ukisikia kuna kosa lolote, ukipata taarifa kuhusu kosa lolote katika kitabu changu niambie, niko tayari kulifuta. Unaona, niko tayari kulifuta. Kwa hiyo subhanallah, ni tawfiki min Allah subhanahu wa ta'ala kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz anatumia hii njia, na alikuwa na athari kubwa sana, na Mwenyezi Mungu alimjalia. Kuna maadaa wengi walikuwa wanamheshimu na wanampenda, lakini haimaanishi ya kwamba ukali hauna nafasi saa nyingine katika dini. La, Mtume sallam alitumia ukali pia katika wakati wa ukali, anatumia ukali katika wakati wa lugha nzuri na hikma, alitumia lugha ya hikma. Kadhalika miongoni mwa habari zake na habari zake, kuna mwanafunzi mmoja Alimuuliza Sheikh Abdul Aziz bin Baz kuhusu aya ad-dayn. Najua aya ambayo ni kubwa kwa Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kurasa moja ni aya moja kwa Qur'an. Nasema akbar aya fi Qur'an ni aya ad-dayn, mwisho sura al-Baqara. Akamuuliza Sheikh Abdul Aziz bin Baz, Sheikh, je, nikiamua kusoma nusu yake katika raka ya kwanza na nusu ya pili katika raka ya pili inajuzu? Kwa sababu hakuna kituo katikati, ni kurasa moja, aya moja, hakuna kituo katikati. Unasema katikati katika kile kituo utarukuu alafu hakuna. Basi alipomuuliza Sheikh Abdul Baz akasema, ni mara ya kwanza katika maisha yangu naulizwa swali. Kwa hiyo Allah, sijui. Alikuja mtu mmoja kutoka vijijini akafika kwa Sheikh bin Baz, Sheikh bin Baz akamuuliza akasema, ya Sheikh, mimi nina swali. Akamuuliza Sheikh, akamwambia sijui. Akamwambia wewe mufti al-aam Saudia, wewe ni mufti Saudia, yani hakuna mtu juu yako, unasema hujui. Kana kwamba anamwambia usipojua wewe nani atakujua? Sheikh akamwambia basi nenda katangaze sokoni, Abdul Aziz bin Baz hajui. Allah. Wanasema sasa adabu za Sheikh. Siku moja alikuwa na darasa anarekodi, sababu yeye ana darasa zake za redio, na darasa inaitwa Nur ala Darb, Nur ala Darb, yani nur katika njia ya kupita. Sasa alikuja yule mtangazaji kwa Sheikh Abdul Baz, na Sheikh alikuwa anataka kurekodi yeye pamoja na mtangazaji, akati mtu mwingine. Sasa kuna mwanafunzi mmoja na Sheikh anataka kumwambia kwa heri, lakini kwa lugha nzuri, ili asikate adha kwa nafsi yake. Akamwambia, ya fulani, unajua leo darasa letu kidogo ni refu, na sisi hatutaki kukusumbua. Nini maana yake? Anakuambia bwana Sheikh, hamna tabu, unataka faida, tuko tayari kuibidi. Akamwambia Sheikh, sasa unajua darasa inarekodiwa, unaweza ukapiga chafya, unaweza ukakohoa katika darasa. Akasema usijali Sheikh, nitajitahidi Sheikh, nitajizuia. Akamwambia hapana, utakohoa katika darasa. Akaelewa, akaondoka. Allahu akbar. Anasema alikuwa mtu akija kwake anamwambia, hasa katika time ya Isha, baada ya Isha, Sheikh alikuwa anakamata watu chakula cha usiku kwangu. Sasa akimshika mtu ukimwambia Sheikh, hapana, mimi naenda kule, anamwambia unamgopa mke wako? Hapana, utakula kwangu. Akasema hapana. Anasema kuna siku moja alikuja mume wa mjukuu wake, akamwambia Sheikh, sisi tunakualika kwetu nyumbani, mimi na mke wangu, mjukuu wako fulani. Akasema sawa, lakini nitakuja kwa ajili ya harusi yako kwa mke wa pili. Kwa hiyo mke wa pili mimi nitahudhuria katika harusi, katika walima. Yule jamaa akamfuata mke wake akamhadithia, kama bwana, babu yako anasema nikioa mke wa pili yeye atakuhudhuria katika harusi. Yule binti hakuweza kuvumilia, akachukua simu tunampigia mzee, kwa nini basi unamwambia hivi? Kwa nini? Anasema nilikuwa namtania tu, nitakuja bila harusi. Kadhalika katika anasema mtu siku moja nilikuja kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz kumsalimia, nikashinda kwake kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo bila shaka mjua mimi ni fulani, kaenda darasani na Sheikh wakati wake watu wanasomea, wanasoma, yeye anasikiliza na sherehesha, akitembea njiani, akitini, akitoka, akipanda kwenye gari, popote alipokwenda watu vijana wanasoma na Sheikh asoma. Na vitabu vingi wamemaliza njiani, na kuna wanafunzi ambao special wameacha shughuli zao, maisha zao kwa ajili ya kusoma, yaani kutoka sehemu mbalimbali duniani, mara huyu anasoma, mara huyu utakuta Sheikh anatembea na watu 10.
Wanafunzi wake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alimjalia baraka kubwa. Basi anasema kuna mtu mmoja nimekuja kwa Sheikh Ibn Baz, akamwambia mimi fulani nimetokea Afrika sehemu fulani, nikarudi ziara kwa Sheikh Ibn Baz baada ya miaka 15. Nikaingia katika sitting room yake, assalamu alaykum wa rahmatullah sheikh, kaifa alhal? Bikhair, alhamdulillah. Kaniambia wewe ni fulani? Anasema nimekumbuka baada ya miaka 15. Inawezekana si Allah amechukua macho yake. Hao ni vita na angalie matatizo, angalie na moyo tu, hasa kwamba mtu yuko daima katika ilmu, katika taalim, katika kheri, katika bila shaka Mwenyezi Mungu anamjalia na baraka kubwa katika moyo wake, katika viungo vyake, katika maisha yake. Ya subhanallah. Wanasema katika taarikhi ya Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz, siku moja alikuwa katika Madina, alikuja King Faisal katika utawala wake ziara Madina, akamtembelea Sheikh Abdul Ibn Baz nyumbani kwake, nyumba yake katika udongo. Akamwambia Sheikh, si nyumba si munasibu kwa ajili yako wewe. Akamwambia kwa nini? Akasema tunakujengea villa, nyumba ya kisasa kubwa. Sheikh akanyamaza. Mfalme akaona maana yake Sheikh hana sana. Wakaanza kujenga jenga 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 jenga, ukimaliza ukamaliza ujenzi, yani baki imefika wakati wa hati, nataka kuandika hati kwa jina la Sheikh. Wakaja kwa Sheikh Abdul Baz wakamwambia tunataka kuandika jina la nyumba hati kwa jina la. Akasema mimi sitaki, hapana, andikeni kwa jina la mudir wa mkuu wa jamia, si mimi. Kwa hiyo mimi ukiandika kwa jina mudir wa jamia, sasa hivi mimi nitakaa, nikiondoka mimi akija mudiri mwingine atakaa katika hii nyumba. Kwa hiyo hii nyumba inakuwa ni wakfu kwa ajili ya mudiri yote. Ndio lengo la Sheikh, ndio maana amenyamaza kwa ajili ya kuwasaidia nani watakaokuja baadaye. Jazakallah rahimahullah. Nyumba kubwa walijenga kwa ajili ya Sheikh, lakini mimi Sheikh akasema hapana, msiandike kwa jina langu mimi, andikeni kwa jina la mudiri wa jamia. Wakaandika kwa mudiri wa jamia. Mpaka sasa hivi akija mudiri yoyote anakaa katika ile nyumba, ikawa ni wakfu. Angalia watu wanafanya ile akhira. Ingekuwa mimi au fulani, hii nyumba nitaitumia kwa ajili ya dawa, lakini kwa jina langu nitaitumia kwa ajili ya hivi, lakini nitaikodisha na mapato yake nitaitumia katika dawa. Kwani shetani atakuacha hata katika kheri, shetani anakuacha. Hata hivi Sheikh Abdul Ibn Uthaymeen pia amefanyia hivi. Allah akijalia ataweza kutaja baadhi ya habari zake kesho, kesho kutwa, siku za mbele. Aliuliza Sheikh Abdul Ibn Baz, kwa nini wewe ulitawala al-qada lakini ukajulikana sana kuliko makubwa wengine? Akasema sisi tulikuwa haramu, lakini darasa letu kama kawaida, hatukuacha darasa kudarasisha, kuwasomesha watu wakatuacha. Ndio maana Mwenyezi Mungu alijalia baraka katika zile zote, sisi tukapata faida na Waislamu wakapata faida. Sasa angalia Sheikh Abdul Baz ni tofauti na makubwa wote. Kawaida baadhi yanakuwa katika jengo maalum, mahakama huko katika sehemu. Sheikh Abdul Baz aliweka ofisi yake wapi? Sokoni. Sokoni kabisa, kaweka kiti. Haya, mtu yote ana matatizo na mwenzake jioni, hakuna walinzi wala hakuna nini, sokoni kabisa. Lakini lama kana kuna muhafadha wa kaweka kiti chake, tena kiti cha udongo, kwa sababu kiweka kiti kingine cha thamani kitachukuliwa. Wakaweka kiti cha udongo kabisa sokoni. Anakuja shekhe na fimbo yake na baadhi ya vijana wake wanafunzi wake, anakaa toka, wanakuja watu wanatofautiana pale pale, na anahukumu baina yao. Anasema vile vile Sheikh Abdul Baz siku moja alikuwa amesali raka mbili, kisha kuna kijana mmoja Anasimulia, anasema nikasali jirani na Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz. Basi Sheikh alisikia sauti yangu qiraa tamu, akamwita baada ya akamwambia njoo kijana, njoo. Akamwambia sauti yako nzuri sana, unaifanya Qur'an? Akasema hapana. Akasema hapana, haiwezekani. Sauti kama hiyo alafu uhifadhi Qur'an? Hapana, wewe nani kuhifadhi Qur'an? Akasema Sheikh Mgumu akasema hapana, hapana, inshallah Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Wewe nani kuhifadhi Qur'an? Inshallah anaweka nini? Basi mimi nitakuombea dua inshallah. Akasema sawa Sheikh, ananiombea dua, ananiombea dua, ananiombea dua. Kila tukikutana naye ananiombea dua mpaka nikamaliza, mpaka akamaliza Qur'an. Alisikia sauti kama hiyo alafu hifadhi Qur'an? Hapana, haitakiwi. Basi alihifadhi Qur'an kwa baraka ya nasaha ya Sheikh Ibn Baz. Kuna mama mmoja alipigia simu, alimwambia Sheikh, mimi ni mlemavu na kawaida walemavu, mimi ni msichana. Nipigia simu sasa, si rahisi kupata mume. Inawezekana mlemavu mama au wa mikono au wa miguu. Sasa si rahisi kuolewa. Sheikh, na mimi sina uwezo, naomba nisaidie nipate nyumba. Unajua nikishakuwa na nyumba kwa jina langu rahisi kupata mume. Kwa nini? Kwa sababu hii nyumba kwa neema, riziki kidogo inaziba, inafunika mapungufu yake. Sheikh akamwambia inshallah, akamfanyia mpango, maarifa, jitihada fulani mpaka wakamjengea nyumba. Kwa nini? Kwa sababu na hii kweli katika Saudia mwanamke akionekana na nyumba, hata katika Saudia, hata hapa wewe mathalan kuna mwanamke mmoja ana nyumba yake Msasani, Mikocheni, si wapi, anataka sheikh, anataka ustadh, anataka profesa, anataka nini, anataka lakini na wewe na dini na hataki chochote, nafikiri atakataa. Tayari namuoa lillahi. Siku moja alishuka, alikuja Maka na msikiti wake inaitwa Al-Azizia, inaitwa Masjid Sheikh bin Baz. Allahu akbar. Baada ya kuondoka Sheikh msikiti unatia vumbi, lakini kuna durusi zinafanyika katika msikiti wake. Sheikh Ibn Baz alikuwa anakuja mwezi wa Ramadhani na misimu hija pia, kwa hiyo darasa zake anazifanya katika msikiti wake Maka. Sasa jirani alikuwa hana nyumba, anakaa katika amepanga plate moja, anakaa yeye na familia yake. Basi kuna mtajiri mmoja, Sheikh katika darasa, baada ya darasa anamwambia Sheikh, mtu kama wewe si sawa unakaa katika nyumba ya kupanga. Mimi nataka kujenga nyumba, usinishughulishe. Hizi pesa zitumie kwa ajili ya Waislamu, kwa ajili ya masakini. Kidogo Sheikh katika darasa anaulizwa, bwana Sheikh, mimi nataka kujenga nyumba. Hapana, usinishughulishe bwana. Kuna swali nani? Endelea sasa, uliza nani ana swali? Anasema Sheikh, nataka kujengea nyumba. Anamwambia fanya pesa zako hizi kwa ajili ya masakini. Sheikh ashindwa yule. Anambembeleza Sheikh, anamjengea nyumba bwana. Anaona katika nyumba yake. Allahu. Basi siku moja alifika katika nyumba yake, yeye ana nyumba. Baada ya matatizo yaliyotokea, hasatan wale Juhaimaniyun, kisa Juhaimaniyun ambao walifanya jana, nitaja habari zao jana kwa juzi katika tarjama Sheikh Muqbil, wale vijana waliingia katika shamba, Sheikh Abdul Baz akaona nini? Basi alifika nyumbani baada ya salatu dhuhur, anaona kimya, ana daftari anatabasamu, anaingia nyumbani kimya, mbona kuna watu, sisikii sauti za watu. Walimwambia walinzi, askari wa nje waliozuia watu kuingia, anasema Sheikh amechoka, anataka kupumzika. Akachukua fimbo yake kateremka mwenyewe kwa hasira, akawalaumu sana, akasema wale ambao mmewazuia lazima sije mwarudishe wale na mimi. Basi wakaanza kuwapatia watu barabarani, njoni, Sheikh anasema njoni Ibn Baz, anasema njoni, njoni. Wakamkusanyia watu wakaingia nyumbani na Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Na ilitokea pia katika mji wa Taif, Sheikh alikuwa katika wakati wa baridi katika Riyadh, baridi ilikuwa kali sana. Masheikh wanahama kutoka Riyadh wanakuja Taif na Hijaz. Baina Taif na Makka takriban kilomita kama 70, ni karibu sana. Sasa ilifika siku ya kwanza na si sauti za watu, hakuna mtu anakuja kusoma. Siku ya pili vile vile, siku ya tatu vile vile. Akauliza watu wake, mbona watu hawaji? Shida ni kuwalisha watu, mbona watu hawaji? Wakamwambia wanajua, wengi hawajui kama umefika, na watu wako hawakutangaza, na wale wanaojua wanajua kwamba Sheikh amefika hapa kupumzika. Akasema hapana, haiwezekani. Fulani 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 fulani, nendeni mkatangaze sokoni, barabarani, popote, mkipita tangaze kwamba Sheikh Abdul Aziz Ibn Baaz ameshafika na milango yangu iko wazi, karibuni. Basi ukipita kwa gari kidogo, trip moja mbili, nyumba mbona imejaa. Allah, walikuwa napenda na furahi katika hali hiyo. Kuna baadhi ya matajiri na viongozi wa serikali, watu wakubwa, walikuwa wanakuja kwa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baaz. Sasa wakija Sheikh mara nyingi alikuwa anapenda akija mtu kupata chakula, wakifika kwake wanakutana au kufanya kazi, mtu labda akachoka, hajui, anajua sasa hivi guarantee kila siku utakula kwa Sheikh Abdul Aziz Ibn Baaz. Utamkuta mtu ana kazi yake kufagia, kazi yake kulinda, kazi asilimia kubwa ya hao walala hoi ya maskini. Na wakifika katika chakula, naona cha chakula mashallah kizito, wafikiria pesa zake zote zilikuwa zinaweza katika chakula kuwalisha watu, mpaka serikali wakamuonea huruma, wakashindana na Sheikh wakamwambia, basi sisi tunakuomba, tuko tayari kuziba bajeti ya chakula, chakula cha mchana juu yetu. Akasema hapana. Wakaanza hapana, hapana, sisi hapana, sisi hapana. Akamwambia sisi ni viongozi, angalau tusikilize sisi. Itabidi watumie nafasi yao, sababu lazima umtii kiongozi wako, au sio? Lakini pia hivi Sheikh hawezi kukubali. Basi ukawa unalipa, lakini Sheikh pia anaweka pesa zake. Sasa angalia watu maskini wengi wanakuja wanakula kwa nyumba ya Sheikh, hasa ambao wanakaa katika area ya Sheikh Ibn Baz. Mtu anafunga safari labda kutoka Pere mpaka hapa, anakuja kwa ajili ya kula chakula cha mchana kwa Sheikh Ibn Baz kila siku. Kwa hiyo atakaa kuanzia kutoka mpaka al-asr, na huko anasikiliza fatawa, anasikiliza faida, pengine mtu hasali anaingia akianza imani na naye ameingia. Allahu akbar. Sasa kuna hao matajiri walikuwa na taabu, ukiona wafanyakazi mavazi yao, watu wamekaa na Sheikh wote hao ni maskini, wakamwambia Sheikh, wale wanafunzi wake Sheikh ni walikuwa vijana Sheikh, kuambia ni Sheikh, sisi ni watu wakubwa, hatuwezi kukaa na watu kama hao. Angalau kama kuna uwezekano wa kugawa chakula ni kwa ajili ya sisi na hao maskini wao peke yao. Sasa unakuja mtu anatoka kwenye ghorofa anabeba simenti kutoka ghorofa tano, anakuja anakaa naye, mimi ni waziri, mimi ni mkuu wa polisi, mimi mkuu wa CM, mjumbe. Haiwezekani. Sheikh akasema hawajalazimishwa kuhudhuria kwangu. Kama mtu yuko tayari kuhudhuria kwa hali hiyo, ahlan wa sahlan, karibu. Hayuko tayari kulazimishwa, ale na mke wake nyumbani kwake. Kama ana shida atakuja na kazi na watu. Kubadilisha msimamo. Kuna watu wengi wanasema Sheikh Ibn Baz ni kibaka, Sheikh Ibn Baz ni kazi. Wallahi hawamjui Sheikh Ibn Baz abadan, hawamfahamu. Sasa safari fulani anasema Sheikh Abubakar Aljazairi, siku moja walinifuata saa 7 usiku vijana wa Somali kwa kama watatu, walimfuata Sheikh nani? Abubakar Aljazairi. Ni Sheikh mmoja yuko katika Madina sasa hivi amevuka 100 na kiti chake mpaka leo anasomesha tafsiri msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Abubakar Aljazairi anasema walinifuata hao vijana wa Somali, 7 usiku, tukagonga mlango wangu, kugonga ikatoka, wakaingiza katika sitting room. Vipi? Wanalia, wanasema Siad Barre ni rais wa Somalia, kabla dola ya Somalia haijaanguka alitoa leo tangazo kwamba atawachinja vijana wanne katika maduati. Kesho asubuhi wananyongwa wote, na hao vijana wanne ni tulab al-Jamia al-Islamia na vile vile katika wanafunzi wake Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Tunakuomba Sheikh msaada wako. Kesho asubuhi saa 2, na sasa hivi saa 7 usiku, fanyeje? Maalum imekaa wanalia tu, wanalia, wanalia, ndugu zao, rafiki zao wanachinjwa kesho, hakuna sababu yoyote. Utawala ni mkomunisti, hataki dini, hataki wadalili. Basi akasema nitachukua simu nikapigia maktaba Sheikh, ofisi ya Sheikh Abdul Aziz bin Baz. Sheikh Abdul Aziz bin Baz kwa ajili ya kutekeleza haja za watu aliweka ofisi masaa 24. Ukipiga simu kuna watu wanapokea. Sasa wakapiga saa 7 usiku, akapokea mtu ambaye alishika zamu. Nani? Mimi Abubakar Aljazairi naongea na wewe kwa nyumbani na shida kubwa sana Sheikh bin Baz. Haiwezekani, vipi kalala na sio wakati wake, wakati wake anaamka saa 6. Akasema nakwambia shida kubwa, shida kubwa, si ndogo. Kwa hiyo fanya juu chini, lazima nizungumze Sheikh, lazima nizungumze na Sheikh. Kama hutamzungumza Sheikh, mimi nakuja chukua gari nampata Sheikh mpaka nyumbani kwako. Basi basi basi. Akapiga simu kwa mtoto wake Ahmad mkubwa, Ahmad bin Abdul Aziz, akamwambia Sheikh. Akapiga tena akamwambia Sheikh ameshaamka. Sheikh Abdul Aziz akampigia Abubakar Aljazairi. Naam Sheikh Abubakar, kuna nini? Kipindi kile Sheikh Abubakar Aljazairi bado mwalimu katika chuo cha Madina, na Sheikh alikuwa ni mudiri wa Madina, wanatoka katika mji wa Madina. Akasema kuna vijana watatu katika wanafunzi wetu kwa Somalia walinifuata sasa hivi, wanasema mwanafunzi fulani nafikiri unamkumbuka? Naam, namjua fulani, namjua fulani, nafahamu. Basi tena wanalipwa mishahara yao kwa mfanano kwa Sheikh Ibn Baz. Anasema Siad Barre aliwafunga na alitangaza kwamba kesho watanyongwa wote, watachinjwa wote. Sema billah. Kwa hiyo sasa hivi wamekaa kwangu wanalia, wanataka msaada. Sheikh akasema basi subiri, inshallah nitaangalia. Kafunga. Akapiga saa 9 usiku. Nani? Sheikh Ibn Baz kwa nani? Kwa Sheikh Abdul Aziz Abu Bakar al-Jazairi. Akamwambia alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameleta faraja. Ikafikia King Abdullah, kipindi kile iko bado ni naibu wa kaka yake King Fahd. Akampigia simu akamletea habari, akasema la ilaha illa Allah, anataka kuua. Wanasema la ilaha illa Allah. Basi King Abdullah alipiga simu moja kwa moja kwa nani? Kwa Siad Barre. Ile shughuli zote zimefanyika usiku. Akamwambia mimi nakuomba, nahitaji hao vijana watoe kwa ajili yangu. Akasema basi kwa ajili yako utatoka. Tena Sheikh Abdul Ibn Baz anamwambia Abubakar al-Jazairi, wale walikuwa pamoja nao wote wakatolewa. Kwa hiyo si wale wanne tu, takriban walikuwa watu kama 50 au watu 100 pamoja nao walikuwepo. Huyu mwizi, huyu kadha, watu tuhuma, watu walikuwa peke yao, wameweka katika sehemu ya mali, wakatolewa wote kwa baraka shafaa Sheikh bin Baz. Angalia juhudi ambazo zimefanyika kuanzia saa 7 mpaka saa 9 wakatolewa. Angalia kutoka nchi mpaka nchi. Bila shaka ni juhudi kubwa, Mwenyezi Mungu hajisahau. Vile vile kisa cha mwisho, alikuwa Sheikh Ibn Uthaymeen siku moja, nani ambaye anapata Nadhim yo unalala.
Allahu akbar, Allahu akbar,
الله أكبر الله أكبر.
Allahu akbar,
أشهد أن لا إله إلا الله،
la ilaha illa Allah,
أشهد أن لا إله إلا الله،
ashhadu an la ilaha illa Allah,
أشهد أن محمدا رسول الله،
ashhadu anna Muhammadan rasulullah,
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة،
hayya ala salah,
حي على الصلاة،
la hawla wala quwwata illa billah,
حي على الفلاح،
la hawla wala quwwata illa
حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
la ilaha illa Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Muhammad rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah, lazima hii ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, fi salah, ashhadu an la ilaha illa Allah. La hii lazima itamka. Tayib, Sheikh Abdul Aziz Baz Ibn Uthaymeen maisha yake yote alikuwa na kawaida kumi la mwisho la Ramadhani anakuwa ghorofa la pili anasomesha kumi la mwisho la Ramadhani, baada al-asr mpaka al-maghrib anasomesha, baada al-asr mpaka al-maghrib, na vile vile kuanzia saa 1 mpaka saa 2 saa 3 anasomesha skuli. Akaulizwa na mwanafunzi mmoja, kisha akamuuliza Sheikh Abdul Aziz bin Baz msimamo wake nini katika swala hili. Sheikh Ibn Uthaymeen akajibu na akataja msimamo wa Sheikh Ibn Baz, alafu akaanza kumsifu Sheikh Ibn Baz, Ibn Baz kadha, Ibn Baz kadha, Ibn Baz kadha. Kuna mwanafunzi mmoja akaanza kulia na sauti ikawa inapanda kidogo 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 mpaka sauti yake ikawa inasikika katika darasa nzima. Sheikh Ibn Uthaymeen akamaliza darasa akaondoka. Kuna mwanafunzi mmoja anasema mimi nikamsubiri mpaka watu wote wakaondoka, nikamfuata nikamsogelea, assalamu alaykum warahmatullah. Akasema alaykum assalam warahmatullah. Anasema ni accent yake ni lugha yake, lafzi yake ni mtu Pakistan au Afghanistan, lakini amevaa mavazi Saudia. Akamuuliza, kwa nini unalia sana? Hapana, anafunzi ananiambia sababu kweli Sheikh Ibn Baz Allah mrehemu amefariki na watu wote wamehuzunika, lakini wewe unalia sana kiasi kwamba kuna kitu fulani. Akasema Sheikh Abdul Aziz Ibn Baz amenifanya msaada mkubwa, siwezi kusahau. Msaada gani? Akasema mimi nilikuwa nafanya kazi katika kampuni katika mji wa Taif, na siku moja nyumbani Pakistan walinipigia simu wakamwambia mama yako yuko katika hali mbaya sana, walimpeleka hospitalini, ana matatizo katika figo au katika ini na anahitaji gharama ya kufanya operation, na walimwandika kwamba operation itafanyika baada ya wiki moja. Gharama ya operation rial 7,000, rial 7,000 takriban sawasawa na dola 3,000, dola 3,000 au 2,500, inafika mpaka milioni 4. Mimi sina kitu. Basi siku ile ambayo nilipata simu nimeshinda katika kulia tu, siku ya pili nalia, sijui. Nikafuata bosi wangu mkuu wa kampuni, akaniambia sisi hatuna nafasi, hatuwezi kukopesha wala kupa msaada wala chochote. Basi sheitani anasema niko mbali na Mwenyezi Mungu, akanishawishi nitafute nyumba yote katika villa hizi nyumba kubwa, niingie niibe. Sasa akasema nikaingia katika, nikaparamia ukuta fulani, nikaingia. Mara Waaskari wakaingia wakanikamata, wakamkamata wakampeleka polisi. Anasema nimekaa takriban dakika 40 tu, waaskari wakarudi wakanichukua tena, wakanirudisha katika ile ile nyumba, wakaniingiza ndani kwenye sitting room, alafu wakaondoka. Mimi nashangaa, siamini. Wakamwingiza tena katika sitting room, mara akaja mtu na chakula, طبعا kabla alfajr, akaleta chakula, akaniambia kula kula, nikala. Baada ya adhana alfajr, anasema akaja mzee mmoja mtu mzima katika umri, simjui, amekamatwa na kijana wake, alikuja mpaka kwangu akaniambia assalamu alaykum wa rahmatullah. Salam, twende msikitini. Umechukua udhu? Akasema naam. Haya, akanikamata katika mkono wangu wa kulia na yeye akakamata katika mkono wangu kushoto mtoto wake, ongozana mpaka msikitini. Sema nifika msikitini baada salati alfajr, halaka kubwa sana, wala simjui huyu nani, ila tunashangaa hiyo hali ilikuwaje mpaka zimekuwa. Almuhimu nikamuuliza mtu huyu nani, nikamwambia huyu Sheikh Abdul Aziz bin Baz, mufti wa Saudia. Kwa hiyo mimi niingia katika nyumba ya mufti. Asema kwa kweli tulikuwa tunamjua Bin Baz, lakini simjui mimi, nasikia Bin Baz Bin Baz. Baada ya kumaliza Sheikh Bin Baz darasa lake, akasema yuko wapi mgeni wetu? Nikaja akasema mimi, akanishika mkononi twende nyumbani. Akatembea mpaka nyumbani, akaleta chakula, akanywa chai, akaniuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Murtada. Kwa nini tunaiba haram haifai? Akasema wallahi ya Sheikh, mimi najua haram damu la yajuzu, lakini mimi na shida. Shida yako nini? Akamwelezea mke wangu kadha kadha, mama yangu mahitaji riali 7,000. Akasema mimi nakupa riali 9,000 kwa ajili ya mama yangu. Akasema Sheikh, lakini mimi na shida yangu 7,000. Akasema hizi ambazo zitakuwa ziada ni matumizi ya njiani. Basi kamshukuru sana, anataka kumbusu katika unajua mtu shida ni mama yake, anataka kumbusu katika hapana, la, haifai. Kwa hiyo chukua tu, Mwenyezi Mungu akuwafikishe, nikuoneshe mama yako. Siku ile ile nilisema nataka tiketi kwenda Pakistan. Nimekaa miezi 5. Baada ya miezi 5 nikarudi tena. Nikarudi baada ya miezi 5, nimefika Jidda, nikachukua gari moja kwa moja, sikuenda kwenye kampuni wala nini, na naenda Riyadh, natafuta nyumba ya Sheikh Bin Baz, anakaa wapi? Watu wakanielekeza, nikafika kwa Sheikh Bin Baz, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Sheikh ananikumbuka, wewe si Murtada? Na mimi Murtada. Vipi mama yako? Alhamdulillah, mama yangu amepona, nakuombea dua, na hii ni 1500. Ya nini? Akasema iliyobaki katika. Akasema hapana, ichukue, tumia, tumetoa lila basi, haifai kuirudisha tena. Akasema sasa mimi naombe moja kwako Sheikh. Ombi lako nini? Akasema nakuomba, nataka kufanya kazi kwako, kazi yote, kufagia, kuendesha, dereva, kazi yote niko tayari. Asema nilifanya kazi kwa Sheikh Abdul Aziz bin Baz mpaka kuondoka duniani, mimi nafanya kazi kwake. Kwa hiyo huyu Sheikh Ibn Uthaymeen aliponitaja Bin Baz akanikumbusha kufanya Sheikh Bin Baz na wema wake na msaada yake na mengi mengi alinisaidia, alinifanya. Kwa hiyo siwezi kumsahau. Mwenyezi Mungu amshukuru. Kuna swali?
Kuhusiana na Sheikh Bin Baz
Na nani? Uhusiano wa kinasaba au huyu mufti Saudia ni katika wajukuu wa Muhammad bin Abdul Wahhab. Jina lake Abdul Aziz Ibn Abdullah Ibn Abdurrahman Ibn Hasan Ibn Muhammad ibn Abdul Wahhab. Huyu sasa hivi. Kwa hiyo hakuna uhusiano baina ya watu, lakini wanafunzi wake Sheikh bin Baz. Nyingine Wallahi na vitabu, lakini si ni akbar kitabu ilikuwa ni Ta'liqat Sheikh Ibn Baz ala Fath al-Bari. Ta'liqat Sheikh Ibn Baz ala Fath al-Bari. Ni vitabu vingine kama vidogo vidogo sana. Na kitabu ambacho ni kikubwa kuliko Ta'liqat Sheikh Ibn Baz ala Fath al-Bari Al-Fatawa, Fatawa Ibn Baz katika mjalla 30. Taban hajaandika kwa mkono, lakini fatawa zake zimetolewa katika kanda zake na zikusanya katika vitabu. Na zile fatawa zimefikia mjalla 30. Hivi vitabu vingine si kubwa sana. Kuna lingine? Usingizi umepotea? Naam. Au dakika mbili. Dakika moja kwa ajili ya swali, dakika moja kwa ajili ya jawabu.
Nataka kujua shekhe sasa kusoma kwake
Hii alipata akiwa na miaka 7. Akiwa na miaka, kwa hiyo kusoma kwake akiwa ni mlemavu wa macho maisha yake yote. Miaka 7 mdogo sana. Bado mdogo, mdogo. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.